Jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Parce que tu es digne. Je te dis merci parce que tu as promis que je sois ici. Je te dis merci à cause de tout le monde qui est venu, Seigneur. C'était pas facile de venir ici aujourd'hui, avec le climat d'aujourd'hui. Mais tu l'as fait, Seigneur, tu as accepté. Tu as accepté que la famille d'Ibrahim soit ici. Tu as accepté que la famille qui est Madame Philomène soit ici. Tu as accepté que Maman Marina soit avec nous. Tu as accepté que Maman Germaine, Maman Louise, Papa Kahambu, tout le monde qui est ici, Seigneur, tu l'as accepté qu'il soit ici, Papa. Je ne sais pas pourquoi, mais toi, tu le sais très bien, Seigneur. On n'est pas ici juste pour être ici, Papa. On n'est pas ici parce que on se disait, ah, c'est vendredi, je vais à l'église, mais on est ici juste pour recevoir quelque chose de nouveau, Papa. Pour te rencontrer, pour te parler, Seigneur. Nous allons te présenter nos cœurs brisés, Papa. Nos esprits brisés, Seigneur. Nous voulons te voir, Papa. Nous voulons te toucher. Nous voulons te voir, Seigneur. Nous voulons te toucher, Papa. Nous voulons que tu touches nos cœurs, Seigneur. Que tu touches nos esprits, Seigneur. Que tu nous touches là où on est malade, Papa. On a soif de toi, Seigneur. On a soif de toi, Papa. Nous voulons que tu nous touches, Seigneur. Que tu nous guéris, Papa. C'est au nom de Jésus que je prie. Amen. Niko na neno lidogo
Naza na liloba moke
nataka tuchangie.
nalingi tokabola yango.
Kichwa cha neno kinasema hivi:
Teme ya lelo elobi:
Yesu anapenda mtu wa imani.
Yesu asepelaka na mutu oyo aza na kondima.
Anapenda mtu wa kukuwa na imani.
Alingi mutu oyo aza na kondima.
Juu kukuwa Mkristo,
Kozala chrétien,
watu wote wanaweza kusema tuko wa Kristo.
bato nyonso bakoki koloba toza ba chrétien.
Wakatolika wanasema tuko wa Kristo.
Bakatolika balobi toza ba chrétien,
Wa Protestant wanasema tuko wa Kristo.
protestant balobi kaka bongo toza ba chrétien.
Lakini chenye kinaonesha Mkristo wa kweli
Mais oyo elakisi mokristu ya solo eza kondima,
ni imani, ni matendo.
misala.
Lakini imani yako sa Mkristo iko aje?
Sikoyo kondima na yo lokola chrétien eza ndenge nini?
Amen.
Amen.
Hii neno
Liloba oyo
namaliza masiku
naza na mikolo, nasali mikolo,
nasikia kabisa niko brisé.
nazoyoka kaka ezopela na motema na nga.
Nasikia sina, nasikia nyele ebana niko nani mumoyo wangu, sijui ni kitu gani kinapitika kule.
Nazoyoka na kati ya motema na nga na eloko moko ezosimba.
Nasikia nakosa amani.
Nayoki nazangi kimia.
Lakini kamwambia shetani hivi,
Me nayebisi Satan boye,
juma siku zinaisha, kiko kama ni mwezi hivyo, ni mwezi, naweza kusema mwezi.
po mikolo eleki basanza, nakoki koloba bongo.
Kwanza niwaambiaga sana nilikuwa hapa kwa kanisa,
Nalobaki awa na église,
Nilikuwa na watu wa mfamilia ya baba.
nazalaki na bato na famille ya libota papa na nga,
Naweza kusema kama nilikuwa sijapardonner.
nalobaki nalimbisaki bango te.
Sasa hiyo
Na yango
ilikuwa inanikosesha amani.
ezangisi nga kimia.
Lakini Mungu akanitendea muujiza kabisa.
Me Nzambe asali nga bikamwa.
Siku moja moyo panapita kama mwezi hivi,
Jour moko eleki sanza,
nikajisikia amani,
nayokaki kimia moko
sijajua na sijasikia.
oyo kimia nayoki nano na bomoi na ngai te.
Sasa kama Satani aliona hiyo,
Sikoyo soki Satan amonaki yango,
akasema ngwani kuatake mwanani mwingine njia.
alobi tika nabundisa yo na nzela mosusu.
Nilisikia maumivu
Nayokaki mpasi
ya nani ya poitrine
na kote oyo ya libele, na kote oyo ya basi,
côté droit, na kwa nasikia kama on dirait ni mkuki wananipiga hapa, inaenda huko.
nazoyoka lokola bazotianga motunga ebimi na kote ya mokongo.
Bana, ikanikosesha amani kabisa.
Ezangisi ngai kimia mpenza.
Sasa mawazo, Satani anakuwa anakutumia mawazo.
Sikoyo Satan atindelaka yo makanisi
Juu anajua kama hawezi kutuweza.
mpo ayebi akokoka biso te,
Sasa anatuatake kupitia mawazo.
azo atake biso na bamakanisi.
Nakuwa nasikia on dirait masauti zinaniambia,
Nazoyoka lokola mingongo ezoloba na nga,
hebu unajua kama unaweza kuwa na probleme ya roho.
eske oyebi okoki kozala problème ya motema?
Na watu wanakuwa na yatataki.
Soki bato baza na baproblème ya motema, ebandaka bongo,
Binaanza hivi. Binaanza hivyo, wanakuwa na maumivu, wanasikia huku, wanakuwa na maumivu, wanasikia huku.
bakomi koyoka bapasi, batonga ezobeta bango kote nyonso.
Hiyo sasa inakuwa ni maesinye.
Wana nde eza elakisi ya bamaladi oyo eleki.
Hiyo ikaisha. Nyuma nikakuwa nasikia maumivu hapa.
Nayoki sikoyo maumivu na se ya lipeka,
Nikasikia sauti, unakuwa unasikia on dirait masauti zinakwambia.
nayoki mingongo ezoloba,
Kwa nasikia on dirait nakuwa najisikia vile kanseri na kamataga aje.
nakomi koyoka cancer ezwaka bato ndenge nini
Mbona wanakuwa wanasema kama kanseri du sang, non du sein
ya tolo,
ya inakuwa unakuwa unasikia maumivu hapa, unasikia maumivu hapa.
mpo balobaka cancer ezwaka kote ya tolo ya mabele ya basi, oyokaka bapasi na kote ya se, kote mibale.
Nikaenda ku Google,
Nake na Google, nasali kotala, natali
nikagoogle, nikaangalia. Unaona Satani na ni mawazo yake
tala makanisi ya Satan
anakuonesha, anakuwa anakwambia na anakwambia penye utaangalia.
azoyela yo makanisi mpe alobi na yo tala kote boye.
Naangalia ku Google.
Natali na Google,
Aha, wenyewe wanakuwa na makanser du sein.
bao baza na bamakanser kote ya mabele
Wanakuwa na maumivu hapa, wanakuwa na maumivu hapa, unasikia?
bazalaka na pasi kote oyo kote oyo.
Ya, nikakuwa na hiyo mawazo kabisa.
Nazali na makanisi wana.
Mwanangu sana toka kazi namwambia,
Mobali na ngai auti na mosala, nayebisi ye,
ananiambia wewe uko atake, ni kuomba sana.
alobi na ngai yo oza atake, ifo kobondela mingi.
Tunaomba hiyo inaishi.
Tobondeli wana eleki.
Siku ya kufuata sana niko kunyumba,
Après mikolo elandi, naza na ndako,
nasikia ile maumivu ya hapa inarudia.
nayoki lisusu mpasi ya likolo ya lipeka ezongi.
Nikasema Mungu, sasa hii ni kitu gani?
Natuni Nzambe oyo nini?
Nikaona kama ni kitu chenye Satani alikuwa anatumikisha.
Namonaki eza eloko Satan azosalisa.
Nimwambie kitu pale na kukuwa na mtu
Nayebisa bino eloko place oyo akozala na mutu,
unakuna ambia shida zako,
ozoyebisa ye bapasi na yo,
sio kusema ngo shida. Mtu mwenyewe unaweza kujikonfia, unamwambia bana niombee najisikia hivi.
mutu oyo okoki koyebisa ye ndeko bondela mpo na ngai nazoyoka boye,
Ni kitu cha muhimu sana.
eza eloko ya Malamu mpenza.
Nilikuwa nampigia simu nani dada yangu jana okoka.
Nabandaki kobenga yaya na nga, sœur na nga mpo aza chrétien.
Namwambia bana mie niombe najisikia hivi na hivi na hivi.
Nayebisi ye: yaya, bondela mpo na nga, nayoki boye boye.
Ananiambia wewe Satani shakujikamatia hivi kabisa.
Ayebisi nga: yo, Satan si asimbi yo vraiment.
Tuombe. Pale tunaomba ananiombea.
Tobondele. Tobondeli, tobondeli, abondeli mpo na nga.
Lakini penye nataka kufika,
Mais place oyo nalingi nakoma,
siku moja nikalamuka.
jour moko nalamuki
Nawaza kama ilikuwa ni semaine passée.
na semaine oyo eleki,
Nikamwambia Satani,
nayebisi Satan:
ase
vanda,
ase.
kima
Si unaona pale maisha
na kati ya bomoi.
kama haujafika fasi
Soki okomi na place te,
unajisikia kama ebana hapa ni mwisho, ni ase.
oyoki place wana okomi na suka,
Hii probleme inapaswa kuisha.
bapasi na ngai ifo mpe baproblème na ngai ifo esila.
Itakufuata, itakufuata mpaka.
Bamikakatano wana ekolanda yo, ekolanda yo tii na suka.
Ndio nikamwambia Satani,
Nayebisi ye: Satan,
unajua mimi ni mtu gani?
oyebi nga naza nani?
Mimi ni mtoto wa mtu gani?
Oyebi nga naza mwana ya mutu nini?
Mimi ni mtoto wa mfalme.
Nga naza mwana ya roi,
Ni mtoto wa Mungu.
naza mwana ya Nzambe.
Sasa kwa hiyo
Na bongo
mie baba yangu ni mfalme na tena yuko na puissance.
papa na ngai aza kumu mpe aza na makasi,
Puissance ku kitu chote.
makasi ya eloko nyonso,
Puissance sur toutes tes maladies.
na makasi na bamaladi nyonso,
Sur toutes tes pensées. Donc kwa mawazo yote ananipiganisha.
na kati ya makanisi nyonso oyo ozobundisa nga,
Nakuja katika jina la Yesu.
nayeli yo na kati ya nkombo ya Yesu Kristo.
Nakuja tupambane katika jina la Yesu.
Naye tobunda na yo na kati ya nkombo ya Yesu Kristo. Alleluya.
Nikamwambia
Nayebisi ye:
hii ugonjwa kuna nambia
maladi oyo ezoyebisa nga, maladi ya motema,
ugonjwa wa roho, c'est pas ma portion, c'est pas sio nani, c'est pas mon héritage.
eza héritage na ngai te,
Nikamwambia hapana.
te eza likabo na ngai te.
Mie héritage yangu ni uzima tele,
Likabo na ngai eza bomoi ya bien,
une vie abondante,
bomoi ya kitoko,
sio maladi.
bomoi ya maladi te.
Hii mawazo kuna nambia
Makanisi oyo ozopesa nga,
unanitia mawazo, unanambia kama naweza kukua niko naugua nani cancer.
ozoyebisa nga makanisi oyo nakoki kobela cancer,
Nikamwambia hii sio nani heritage yangu.
nayebisi oyo eza héritage na ngai te.
Nikasema tangu
Depuis
leo nakufukuza,
lelo, nakimisi yo,
nakufukuza we malali, nakufukuza mkifua changu.
nakimisi yo, nalongoli yo na tolo na nga.
Yo mawazo ya malali, ya maroho, ya makansa, nakufukuza tangu leo.
Makanisi oyo ya bamaladi ya mitema, ya bacancer, na bengani bino na nkombo na Yesu.
Tangu leo nafunga mulango ulikuwa unaingia unapitia.
Depuis lelo nakangi porte oyo bandaki kokotela.
Kama ulikuwa unapitia kule napafunga.
Soki obandaki koleka kuna, nakangi yango.
Kama ulikuwa unapitia kule napafunga.
Soki obandaki kokota na gauche,
Na kufunga kabisa.
nakangi yo.
Niwaambie kitu.
Nayebisa bino eloko:
Tangu hiyo siku nikaanza kusikia mabadiliko.
depuis jour wana nabandi koyoka changement.
Ile mawazo ikatoka kabisa.
Makanisi wana elongwe na motu na nga.
Sasa nilikuwa naomba sasa,
Ere nabandi kosambela,
nikasikia hii neno inanikuja hemo.
nde nayoki liloba eyeli nga.
Nataka tusome nani Matthieu 8
Nangi totanga na Matayo 9 8.
8. Mwenye uko na Biblia ya Kiswahili anaweza kutusaidia.
Oyo aza na Bible ya Swahili akoki kosalisa biso.
Matthieu 8, 23 jusqu'à 27.
Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. 27. Wala wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Amen.
Amen. Najua kama sisi wote tunajua nani historia ya nani ya Biblia.
Nayebi biso nyonso toyebi histoire makomi ya Bible.
Ilikuwa saa wadisiple na Yesu walikuwa nani mubarke.
Eza banani batoma basali ya Yesu na Yesu azalaki na kati ya bwato.
Sasa tempête ikakuja,
Mopepe ye,
watu wale wadisiple wakakuwa na woga.
batoma bakomi kobanga.
Unajua nani tempête au mpepeo
Oyebi mopepe oyo ya mai, bambonge oyo ya mai vraiment.
inaweza kukuwa ni shida fulani,
Mopepe wana, bambonge wana ekoki kozala na problème,
inaweza kukuwa ni woga fulani,
ekoki kozala kobanga moko boye,
inaweza kukuwa ni ugonjwa fulani,
ekoki kozala maladi moko boye,
na unakutisha kabisa.
mpe ezobangisa yo makasi.
Unasikia kama unatisha,
Oyoki vraiment mbonge oyo ebangisi, oyoki ozokoka lisusu te.
unasikia kama hauwezi, unasikia kama hii shida inanipata,
Otali mikakatano eli, mikakatano oyo ekomeli nga, mikakatano oyo eza liboso na nga,
hii shida iko mbele yangu, hapa siwezi.
place oyo nakokoka te.
Avec ma force, avec ma puissance,
Na makasi na nga, na nguya na nga nyonso, na mbongo na nga, na nyonso naza na yango, na bagrade naza na yango, nakokoka te.
avec mon argent na franga na kila kitu niko nacho na mapete niko nayo, siwezi. Unajua, piko wakati maisha unajikuta uko fasi,
Oyebi, baza heure moko na bomoi, okomi pembeni ya place,
hata position yako uko nayo, hata ukwe ministre, hata ukwe president,
ata oza ministre, ata oza président, na position nyonso oza na yango, olobi esika oyo nakokoka te.
unasema hapa siwezi kabisa, kama sio Yesu tu
Soki eza Yesu te,
siwezi.
nakokoka te.
Lakini Yesu akawauliza hivi,
Mais Yesu atuni bango boye:
kwa nini muna boga?
mpona nini boza na kobanga?
Kwa nini inabatisha?
Mpona nini boza na kobanga?
Mimi nawaza kama
Nga nakanisi
hawakukuwa wanajua au hawakukumbuka mtu gani alikuwa mule mubarke nao.
babande kokanisa te nani oyo baza na ye na kati ya bwato.
Haleluya.
Amen.
Kila fasi maisha au kila wakati maisha
Heure nyonso na kati ya bomoi
tunasahau kama tuko na Yesu.
tozobosana toza na Yesu.
Inawezekana juu ya shida fulani fulani maisha
Oyoki kosalama na mikakatano ya ndenge na ndenge na kati ya bomoi,
tunasahau kama tuko na le roi des rois.
tozobosana toza na kumu ya bakumu.
Yebo balipigwa na mshangao wakajiwaza ni mtu gani anaweza kutuma nani tempête inakuwa calme.
Bayekoli bakamwe, mutu ya ndenge nini oyo akoki kopamela mai mpe mai etosi ye?
Qui est cette personne? Qui est la puissance?
Aza nani? Aza nani?
Alléluia.
Nguya oyo auti nango wapi?
Donc calmer la tempête. Alléluia.
Oyo nguya oyo Kofandisa mai na kimia, auti na yango wapi?
Balishangara sana.
Bakamwe mpenza.
Hii inatuambia
Oyo eyebisi biso
abo ba disciple
bayekoli wana
balitembea na Yesu,
batamboli na Yesu,
balikuwa naye salifanya mamiujiza fulani fulani,
bazalaki na ye heure nyonso. Yesu asali bamiracle ya ndenge na ndenge.
lakini ile tu ya tempête
Mais oyo ya mai, bambonge ya mai wana, mais ebangisaki bango mingi, babangaki mingi.
ikawatisha, wakaogopa. Bakamwambia Mungu, bakamwambia Yesu, we unajilalia,
Bayebisi Yesu: sikoyo olali, biso tozokufa, yo olali.
sasa tuko tunakufa, we unalala. Balikuwa walisabu kama wako na Bwana mwenye
Aliumba.
aliumba ile tempête, aliumba ile nani océan, balikuwa emu.
Babosani baza na Nkolo oyo ye moko akelaki mai wana, oyo bambonge nyonso ye nde mokolo na yango. Babosana
Yeye aliumba océan, yeye aliumba nani mpepeo, yeye iko na makte, iko na pouvoir,
ye nde asali océan, ye nde asali mipepe, ye nde aza na bapouvoir ya biloko nyonso.
lakini baliogopa.
Mais babangaki.
Haleluya!
Amen.
Akafanya muujiza.
Mais asali bikamwa.
Amen.
Amen.
Tunaweza kusoma Matthieu 14
Toki kotanga na Matthieu 14,
verset 26.
oki kotanga na verset 26.
Yohana, Mathayo 26.
Nee, Matthieu 14 26 jusqu'à 31.
Amen.
26
Il y a 26.
jusqu'à 31.
Yo.
Tunaanza 26. Nasema hivi: wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Amen.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Amen.
32 nasema, aha, ni hiyo 31.
No, 31. Amen.
Amen.
Barikiwe. Ngoja niwaambie kitu.
Nayebisa bino eloko.
Petro
Pierre
alimwambia Mungu, kama ni wewe
ayebisi Yesu: soki eza yo,
niruhusu nije.
pesanga, yebisanga na ya,
Permettez-moi que je vienne sur toi.
yebisanga na ya epe na yo.
Yesu akamwambia kuja.
Yesu ayebisi ye: yaka.
Petro ni nani alimwambia?
Petro eza nani oyo ayebisi ye yaka?
Ni Yesu mwenyewe alimwambia kuja.
Eza Yesu ye moko nde ayebisi ye yaka.
Lakini Petro sa aliona mpepeo ni mwingi,
Mais Pierre amoni mopepe eza mingi,
akakuwa na woga,
akomi kobanga,
akakuwa na mashaka.
akomi koyimayima.
Kukuwa na ile mashaka ikatuma ana donc il s'est noyé.
Koyimayima wana ekomi kotinda adinda.
Yesu sasa aliona,
Yesu nde ere amonaki
akamkamata mkono akamkamata mkono akamwambia kuja, akamsaidia.
Pierre agangi, alobi: Yesu, nakufi. Yesu asimbi ye na loboko.
Ngoja nikwambie kitu.
Nayebisa eloko:
Uko na kitu fulani Mungu alishakwambia.
oza na eloko Nzambe asi ayebisi yo.
Saa zingine ni mtu fulani Mungu alikwambia umsaidie.
Ntango mosusu eza moto mosusu Nzambe ayebisi yo esalisa ye.
Mnajua maisha,
Moyebi na kati ya vie,
Mungu anaweza kukutia kitu muroho.
Nzambe akoki kotia yo eloko na motema.
Anakwambia Saidia hii familia,
Salisa libota oyo,
isaidie kabisa, ikamate mkono.
salisa bango, simba bango na loboko.
Lakini saa zingine hivi uko unaangalia, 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 unasema bana, hapa siwezi na mimi sijiwezi, kwa nini nitasaidia hii familia?
Me yo ozotala kote na kote, olobi ndenge nini ngai nakosalisa libota oyo, ngai moko nazokoka te.
Kwa nini nitaendelea kulipia masomo hao watoto?
Mpo na nini nakoki kokoba na kofutela bana oyo minerval?
Na ni Mungu alikwambia.
Mpe eza Nzambe nde ayebisaki yo.
Au kunasaidia familia fulani sijui
Ntango mosusu ozosalisa libota boye,
iko inapitia mumajaribu fulani,
ezoleka na kati ya baprobleme,
lakini ulisikia kama ni Mungu kabisa amekutia kuroho kuisaidia,
me oyokaki Nzambe nde asimbi yo motema osalisa bango, ube eza eloko moko esimbi yo, Nzambe atie na kati na yo.
au ni wito fulani Mungu alikutia emo akakwambia wewe nitumikie kwa kusema, kwa kuevangelize.
Nzambe ayebisi yo salelanga na koteya ubie komema sango malamu kote na kote.
Lakini ulifika fasi ukakutana na tempête,
Me okomi na esika okutani na mbonge, olobi
unasema mie hii kitu naiwacha, na unajua kama ni Mungu amekwambia.
ngai eloko oyo natiki yango. Me oyebi eza Nzambe ayebisi yo.
Haleluya!
Amen.
Mungu hawezi kutuacha.
Nzambe akoki kotika biso te.
Hata tunakuwa na mashaka,
Ata bongo toza na koyimayima,
tunaweza kuwa sa Petro, unakuwa na mashaka.
tokoki kozala lokola Pierre, oza na koyimayima.
Tuko watu, unaweza kusema hiki kitu sasa takifanya mpaka siku gani?
Toza bato, okoki koloba ah, eloko oyo nakoki kosala yango ti jour nini, libota oyo nakoki kosalisa yango ti jour nini,
Hii familia taisaidia mpaka wakati gani? Mpaka Mungu, mpaka Yesu anarudia.
ti Yesu azonga.
Lakini Bwana nikwambie kitu, kama ni Mungu amekwambia,
Tika nayebisa yo eloko, soki eza Nzambe nde ayebisi yo, koba, koba, koba.
endelea, endelea, endelea. Chenye Satana nataka ni uachie munjia.
Satana alingi otika na nzela.
Ulikuwa mwimbaji,
Ozalaki moyembi,
ulikuwa mwimbaji, lakini ulifika fasi ukaikala, Satana kakuiba na ni kipaji chako.
ozalaki moyembi, okomi na esika ovandi, Satana ayibi yo likabo na yo.
Ulikuwa mhubiri, lakini Satana kakuiba.
Ozalaki motei, Satana ayibi.
Ulikuwa ni muombaji, haulali, uko na masiku msomero unasema mie hizi siku ni zangu kabisa.
Ozalaki intercesseur, ozolala te. Ozalaki na mikolo oyo oponi, olobi mikolo oyo na boyo eza ya nga.
Nilishasema na Mungu nasikia kama yuko pamoja na mimi ananiitikisha.
Nasi nalobi na Nzambe na ngai mpe nayoki yango na kati na ngai.
Lakini ukafika fasi unakutana na vikwazo kidogo.
Me okomi na esika okutani na mabaku moke, tika nayebisa yo eloko.
Waniambie kitu, Mkristo mwenye hakutanagi na tempête na tentation sio Mkristo.
Mondimi oyo akutanaka na mbonge te, akutanaka na mikakatano te, aza chrétien te, aza chrétien te.
Sio Mkristo. Wewe ulishaona nani soldat
Yo si omoni militaire
hakutani na combat
oyo akutanaka na mikakatano te,
militaire gani hakuwagi attaqué?
militaire nini oyo baatakaka ye te?
Haleluya.
Amen.
Ni kusema sa unakutana na attaque fulani
Elobi elo okutani na atake moko na mbonge moko,
na tempête fulani, njoo ile wakati Mungu anajionesha,
nde esika Nzambe amimonisaka,
anasema uko pamoja na mimi,
nde alobi oza elongo na nga, kobanga te mwana na nga.
usiogope. Sasa unasikia hivi vitu nataka kuacha,
Elo yoki biloko olingi otika, Nzambe ayebisi yo kobanga te, naza elongo na yo, kobungisa kondima na yo te, bunda lelo.
Mungu anakuambia usiogope, niko na wewe, tuko pamoja, usitupe imani, pambana. Haleluya. Saa zingine uko bibi, unakuwa unaangalia munyumba unaona haviendeki, unaangalia watoto haviendeki.
Ntango mosusu eza makambo ebele, ozotala ndako makambo ezosimba te, bana makambo ezokende te,
Niwaambie, piko si unaikala chini, watoto wanakuvuruga kichwa kabisa, unakuwa unajiwaza,
baza heure moko ozovanda na se, bana batungisi yo mutu.
mbona watoto, Biblia inasema kama ni gift, ni gova.
Mpona bana baza likabo oyo Nzambe apesi biso.
Sasa hii ni gova kweli?
Omituni oyo eza nani likabo mosusu.
Unakutana uko mama piko sasa maneno unakili, unakuwa
Oza mama, Nzambe limbisaka mpo na nini nalobaki boye.
Lakini ile ni attaque ya Satani.
Oyeba wana eza bitumba ya Satan.
Tukue kuzamu yetu.
Totelema na kati ya place na biso.
Tujue kama Satani haikali.
Toyeba Satan azolala te.
Biblia inasema hivi, il est comme un lion qui rôde tout autour de nous kugira ngo atukamate.
Bible elobi Satan aza lokola simba oyo azonguluma heure nyonso alingi alia.
Waniambie kitu.
Tika nayebisa bino.
Sijui kama mnapenda kuangalia manani émission ya animaux.
Nayebi te soki otalaka ba documentaire ya banyama,
Unakuna angalia jinsi simba
ozotala ndenge lion
sasa naona tuwe tunani tu wanatusema wanatuitaje tu gazelle.
ere azomona banyama oyo ya mike mike,
Unaona gisi naangalia.
atali miso na ye kaka malemi,
Naangalia gisi inajificha.
azotala ndenge azolala na kati ya mayani, na bamiti, na kati ya banzete ya bombi abombami.
Mumajani najificha. Mumamiti najificha. Vile vile njoo gisi Satani
Kaka bongo nde kaka Satan mpe
inakuwa inatuwinda.
nde azoluka biso,
Njina kuna kuwinda iangalie ebana ni muwinde ni mkamate maua kabisa.
azoluka alia yo vraiment.
Maua alikuwa ni mwimbaji.
Maua azalaki moyembi, tika naluka ye, nazwa ye, azonga lisusu koyemba te.
Kwani muwinde kabisa. Ni muibe wasiongeze kuimba tena. Haleluya.
Amen.
Tujue ni mtu gani tunapambana naye.
Toyeba nani oyo tozobunda na ye,
Ni kitu gani tunapambana nacho.
eloko nini oyo tozobunda na yango.
Na kingine kitu, tukikuwa na imani
Eloko mosusu kozala kondima, tokoganye.
tutashinda. Neno la Mungu linasema hivi,
Liloba Nzambe elobi boye, tokotanga te,
hatutaisoma. Inasema hivi, Mathayo 17:20
elobi boye, Matthieu 17:20,
inasema hivi, mukikuwa na nani na foi
soki boza na kondima,
sa graine de moutarde. Ngoja tupasome.
amen. Totanga
Matthieu 17,
Matthieu 17,
17, 20.
Matthieu 17:20.
Panasema hivi, c'est à cause de votre incrédulité, leur dit Jésus. Je vous le dis en vérité, si vous aviez de la foi comme un grain de sénévé, vous diriez à cette montagne, transportez-toi d'ici là, et elle se transporterait. Elle se transporterait. Rien ne vous serait impossible. Amen.
Amen.
Hakuna kitu kitakuwa impossible.
Eloko moko te ekoki kozala pamba te.
Neno la Mungu halidanganyi.
Liloba Nzambe ekosaka te.
Neno la Mungu ni ukweli.
Liloba Nzambe eza bosolo.
Ingine version inasema ngo mukikuwa na imani sa graine de moutarde.
Liloba Nzambe elobi soki bozala kondima lokola bambuma oyo ya
Hiyo graine de moutarde ni ka graine kadogo kabisa.
eza mbuma ya moke lokola mbuma ya ndunda, eza mbuma moke lokola ya ndunda.
Kadogo sana. Sasa Yesu anatuambia ngo mukikuwa na imani sa kale ka graine ka hivi,
Soki boza na kondima lokola mbuma wana,
mutaambia nani montagne?
bokoyebisa ngomba,
Mnamwambia toka.
boyebisi ngomba bima.
Montagne unakutana nayo sio kimontagne kinakuja ngo ni mulima, unakuja ni mulima.
Ngomba oyo Yesu alobi eza ngomba oyo tozomona na miso te.
Ni shida fulani inakuja maisha yako, inajitambika mbele ya maisha yako, inakwambia mimi ugonjwa fulani
Eza mikakatano ya ndenge différent eye na bomoi na yo, etelemi liboso na yo, eyebisi yo ngai naza maladi boye, nakobima awa te,
sitoki hapa, sitoki hapa, siwezi kutoka.
nakolongwa te, nakolongwa te.
Mimi depression siwezi kutoka.
Ngai naza tension, nakolongwa te.
Mimi malaria siwezi kutoka.
Ngai oyo ba malaria nakoki kobima te.
Mimi COVID siwezi kutoka.
Ngai Covid nakobima te.
Mimi kanseri siwezi kutoka.
Ngai nde cancer komona ngai nakobima te.
Mimi mawazo mabaya siwezi kutoka.
Ngai oyo makanisi ya komiboma nakobima te.
Nabakia hapa sasa.
Ovanda kaka awa.
Inakuwa sa montagne mbele zako.
Nde ekomi ngomba liboso na yo.
Lakini neno la Mungu linatuambia aje?
Me liloba Nzambe eyebisi biso
Ukikuwa na imani kidogo hivi,
soki boza na kondima lokola bambuma ya moke, bokoyebisa maladi wana longwa liboso na nga.
utaambia ile ugonjwa toka mbele yangu. Utamwambia depression toka mbele yangu.
Okoyebisa tension longwa, bamaladi longwa,
Magonjwa fulani toka mbele yangu. Magonjwa ya miguu toka toka toka.
bamaladi ya makolo longwa, mpe ekolongwa,
Inatoka mbele yako. Kukosa kazi inatoka mbele yako.
kozanga misala ekolongwa.
Neno la Mungu linatuambia hivi,
Liloba Nzambe eyebisi biso boye,
mutakula donc le travail de vos mains, mutatumika na mtakula.
liloba Nzambe eyebisi biso boye, bokolia bambuma ya misala na bino.
Sasa kwa nini tukose hiyo kazi?
Sikoyo mpona nini biso tozanga bilei?
Misa nilikuwa sina kazi.
Ere nga nazalaki na mosala te,
Nilikuwa nakuja na kamata Biblia hivi.
nabandaki kosimba Bible, nayebisi Nzambe, yo nde olobaki boye,
Namwambia Mungu, si wewe ulisema hivi, kama mtu hatumiki hasikule.
moto soki asali te akoki kolia te.
Mimi nilikuwa na mikono miwili ya kutumika.
Ngai naza na maboko mibale ya kosala, mpona nini okoki kopesa ngai misala te?
Kwa nini sasa usinipatie kazi? Haleluya.
Amen.
Unamwambia Mungu ni neno gani alisema.
Okoyebisa Nzambe oyo ye moko alobi na kati ya Bible.
Unajibaze kuneno yenye alisema.
Yo vanda kaka na kati ya liloba oyo Nzambe alobi.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu anatenda.
Mpe Nzambe akosala. Alleluia.
Ni Mungu wa amani.
Ye aza Nzambe ya kimia, ye aza Nzambe ya esengo.
Ni Mungu wa furaha. Unakutana tuko wa Kristo.
Okomona toza bandimi.
Mumasiku naisha ndio nilikuwa namwambia Amanda.
Mikolo esili nayebisi mwana na nga Amanda,
Nikamwambia najisikia sina amani mroho yangu.
nayoki naza na kimia te na kati ya motema na nga.
Yana ananiambia sasa mama ni siuombe.
Ayebisi nga mama bondela.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa unajisikia kwa nini?
Okomi komiyoka mpo na nini?
Kwa nini watu wa Mungu
Mpo na nini bana na Nzambe
unakutana ni watu wenye hawana furaha?
okuti baza na esengo te?
Ni watu wenye hawana amani.
Eza bato oyo baza na kimia te.
Ni watu wenye hawana na wikala tunakuwa niko tu.
Omoni moto oyo ya Nzambe aza kaka.
Na niko na promesse ya kukuwa na furaha.
Mpe toza na promesse oyo euti epai ya Yesu ya esengo.
Neno la Mungu linatuambia mu Philippiens 4:4,
Philippiens 4:4 elobi na biso,
nawaambia mukuwe na furaha.
nayebisi bino bozala na esengo, esengo mpe bozala na esengo, mpe esengo na bino
Mufurahi. Na narudia mufurahi. Na furaha yenu ijue na watu wengine waione.
bato nyonso bamona yango. Alleluia, amen.
Haleluya. Lakini mtu anatuangalia na kuangalia wewe Claudina, naona hii sura kweli ya mtu mwenye ameokoka au hajaokoka.
Me mutu atali yo, amoni yo, atali elongi na yo, eza mutu oyo abongwami ubie nini?
Anakuangalia, anasoma kama sina furaha.
Mutu oyo atali elongi na ngai amoni naza na esengo te.
Sasa wandugu, kama sisi hatuna furaha na tunamjua Mungu, sasa wenye hawakujua Mungu nao itakuwa.
Bandeko, soki biso toza na esengo te mpe toyebi Nzambe, baoyo bayebi Nzambe te bakozala ndenge nini?
Haleluya.
Amen.
Satani anatuatake kwa kila ngambo.
Satan azobundisa biso na nzela nyonso.
Tusimame sawa watu wa Mungu.
Totelema lokola bana na Nzambe, tobunda elongo na ye, tobunda na ye.
Tupigane naye. Tupambane naye. Ukuna uikale chini.
Ofanda na se,
Mi mnajua piko sana kwa naikala chini naangalia neno la Mungu hivi.
oyebi panza ere nazofanda na se, natali liloba Nzambe.
Ukienda mu Galate
Soki okomi na Galate
5:22
5:22,
panasema hivi.
elobi boye:
Les fruits du Saint-Esprit.
bambuma ya misala ya molimo
Inasema nizi.
eza boye boye boye.
Kama unaikala chini kwa Mkristo,
Soki ofandi na se, oza mondimi, ozotanga
unasoma kaka Ibrahimu, nisaidie kidogo.
kaka Ibrahim salisanga moke.
Angalia munani mu Galate
Tala na Galate.
Hiyo ni neno ilikuja hemo, sio neno nilikuwa nataka kutia nani mahubiri ya leo, lakini kwa niambie kitu kidogo.
Eza liloba oyo eyeli ngai, nalingaki kotia yango na mateya te.
Galate 5:22.
Galate 5:22.
Utusomee.
Tangela biso.
Bagalatia 5:22.
Galate 5:22.
Nasema hivi, soma kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Ni upendo.
Amen.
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 Ukikala,
Soki ovandi, otali,
ukichunguza, ukisoma hiyo neno, unakuwa unajiwaza sasa hiyo matunda
otangi na Galati 5, okomi koloba oyo mbuma
niko nayo kweli?
naza na yango,
Eske niko na raha?
eske naza na esengo?
Eske niko na amani?
Eske naza na kimia?
Eske niko na furaha?
Eske naza na esengo?
Kama unaikala unaangalia hiyo vitu
Soki ovandi otali, omimoni na kati te, sambela,
haujioni emo, omba Mungu, umwambie Mungu, naona kama nishakuwa atake.
oyebisa Nzambe, nasi nakomi na bitumba.
Sio mimi, juu Kristo ni amani, ni furaha, ni hiyo matunda yote Biblia ilituambia.
Eza ngai te, yo olobi mondimi eza esengo, kimia.
Kisha mtu apige magoti amwambie Mungu nisaidie,
Siko beta mabolongo na seyebisa Nzambe, salisanga, namoni naza na kati ya bitumba.
naona kama nilishakuwa atake. Haleluya.
Amen.
Tukwe wa Kristo wako na imani.
Tozala bandimi oyo toza na kondima vraiment.
Tukwe wa Kristo tuko na imani.
Tozala bakretien oyo toza na kondima ya solo,
Njoo tutamfurahisha Mungu.
nde tokosepelisa Nzambe.
Na tupigane, tupambane, tutamupiga Satani na yeye atatukimbia.
Mpe tobunda, tobunda, tokobunda na Satan mpe tokobeta ye mpe akokima biso.
Ngoja niwaambie kitu.
Nayebisa bino eloko,
Satani sio mtu anakuja na bunduki
Satan aza moto oyo ayakaka na arme te kobundisa yo.
kukuatake. Anakuatake mkimawazo,
Azobundisa yo na kati ya makanisi,
anakuatake kupitia watu wenye wako aux alentours.
akoatake yo na katikati ya famille ya libota na yo mpe bato oyo bazingeli yo.
Kuwa mtu wa imani, upambane.
Zala moto ya kondima, bunda.
Kama ni ugonjwa, kama ta Biblia unamwambia Bartimayo, ule bibi alikuwa na nani
Soki malade, zwa Bible, yebisa Nzambe. Bartimai, damu,
alikuwa na vuya damu pendant 12 ans.
mwasi oyo abandaki kotanga makila na 12 ans,
Ule bwana alikuwa anaikala kukile kinani kipisine kizinga pendant 38 ans.
papa oyo azalaki na kati ya libulu ya mai 38 ans.
Unamwambia ile miujiza yote kabisa ilipitia Biblia.
Yebisa Nzambe bikamwa wana nyonso, ata na mwasi ya mosunami te, koyebisa ye kaka.
Na tena Satani unamjulisha kama ule Yesu alitenda ile
Oyo Yesu asali yango na ere wana,
mwa ile wakati angali ki Yesu ule ule jana leo ni ule ule.
aza kaka Yesu wana, aza ye wana, achangeaka te lelo, lobi, libela na libela.
Haleluya.
Amen.
Pigana mu imani na utashinda.
Bunda na kati ya kondima mpe okoganye.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino nyonso. Oh, alleluia. Yesu. Oh.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.